Well, hello there and welcome back to Herman Manyora's YouTube channel. My name is Marshall Mudo for the Public Opinion. Now, our first question for today is, do you think the One Kenya Alliance have a chance on their own? Or do they need someone else to hold their hands for them to make it to the ballot? Let's find out.
Well, according to me, I think OKA only has a future if it either backs Raila or Ruto. But if they go to the ballot as One Kenya Alliance, I don't see them either clenching the presidency or even forming the opposition. I see them being the third horse, and after that we may have a runoff where the runoff will be Raila against Ruto. So they'll just have to back either of the two. And since they've worked with Raila and they feel that Raila is dishonest, Raila did not give them the money that they were given by the political parties that they were supposed to divide as NASA, they are welcome to work with William Ruto anytime, any day. But if they go as One Kenya Alliance to the ballot, I don't see them winning.
Wanaweza menyana wakiwa OKA. OKA ni watu wamesimama wenyewe, si lazima washikwe mkono. Wenyewe wasimame kidete, wakae na hiyo chama yao ya OKA mpaka kwa ballot. Wataenda mbali kabisa.
Sidhani kama OKA iko na mwelekeo, lakini najua tu inatafuta ile ubabe ili wapate kujua ni nani watakao unga. Unajua huwezi weka demands unless kuna vile umejaribu kushawishi watu ya kwamba pia na uko na uwezo fulani. Lakini kwa sasa sidhani kama OKA iko na ule uwezo wa kugombea katika kiti ambacho katika uchaguzi wetu wa 2022. So kwa maoni yangu nadhani ya kwamba all those principles kuanzia kwa Kalonzo, Mudavadi, Gideon Moi and also Wetangula wanajaribu tu kuangalia ni wapi watafall. Sisi tunajua 2022 is about Raila na Ruto. Asante.
I think I'll need to be frank. OKA does not stand a chance to clinch the presidency because the people making this coalition are not strong enough. First, they cannot garner enough votes to really take the victory, because the combined vote that these guys can get is less than 5 million. But if you look at the front runners, that is Raila Odinga, that's Baba and DP, they are capable of garnering maybe more than even 5 million. So chances of OKA clinching this victory, or rather to produce the president, is quite limited.
OKA kwa kusema OKA ni wako na mwelekeo, lakini si mwelekeo ile wanaweza fika kushinda uchaguzi. Yes. Lazima wajiunge na mtu ndio aweze kupata kushinda.
And if at all OKA decides to go forward to the ballot as One Kenya Alliance, who has the most chance among them to lead them to victory?
To be frank, I think Kalonzo Musyoka can garner more votes than the rest, because he can garner in excess of 800 and something, maybe 900,000 votes. If I compare to Mudavadi, last time he only managed 430,000. So the best candidate for OKA is Kalonzo Musyoka. And if we go to Gideon and Wetangula, these are not guys who have tried maybe to vie, because we are not capable, they are not capable of really campaigning and getting the votes. And if at all, they don't have support outside their home area, meaning their regions. Like for Gideon, is only known in Baringo, for Wetangula, it's only in Bungoma. So those are not candidates that can really garner votes nationwide. The only possible contestant that we can consider maybe formidable or a force to reckon with is Kalonzo Musyoka.
Kwa OKA, mtu ambaye anaweza jaribu anaweza kuwa Mudavadi. Comparing na vile saizi anajaribu kufanya mambo yake kule upande wa Western, utapata ya kwamba ako na ile umaarufu kidogo kuliko yenye alikuwa nayo 2013. So anaweza kuwa wa maana, yeye akisimama yeye anaweza kuwa na better side kuliko even Kalonzo, Wetangula or even Gideon Moi.
Kwa maoni yangu, kama OKA wanaweza pea Musalia Mudavadi awe mgombea wa rais, mimi kwa maoni yangu ndio naweza ona yeye ndiye anafaa Kuwa kwa hiyo kiti ya rais, sababu yeye hajawahi onekana akiwa na any corruption kwa hii nchi ya Kenya, na ni yeye mimi kama mfuasi wake naonaga akiwa mweupe kama pamba, juu naonaga yeye hakuna mahali tushai mention yeye akiwa na corruption anymore. Kwa hivyo OKA wa decide kama Mudavadi ni yeye anakuwa flag bearer wa hiyo OKA ya anagombea kiti ya president. Yeye huyo ndiye anaweza shindana na kina William Ruto na kina Raila Amolo Odinga.
Kinara inaweza kuwa kuna kinara wawili, Mudavadi na huyo mwingine anaitwa Kalonzo, na mtu ile anaweza kuwa kinara mzuri ni Kalonzo. Yes. Kalonzo ukifuatilia Kalonzo kwa karibu ako na kura za huko Eastern ni block, lakini Mudavadi kidogo tena huko akiamua kama president, wengine pia tena wakisimama huwa wanakawana, lakini Kalonzo kura zake iko block.
Well, anybody who's analyzed Kenyan politics understands that in One Kenya Alliance, Kalonzo Musyoka is the person who can bring votes. I mean, in 2013, Mudavadi vied against Raila and against Uhuru, and he didn't even manage to garner more votes than Raila in Western. So Mudavadi doesn't have the numbers. Gideon doesn't have the... In Baringo, the governor is from Jubilee, he's not from KANU. Kalonzo is the only person who's certified, and we know that Kalonzo can bring numbers. He can bring the votes from Ukambani region, the 1.5 million. So if I was to advise them, I'd advise them to have Kalonzo as their flag bearer. But since there is a plan to make Kalonzo Raila's running mate, then I don't think Musalia will deliver on the votes. And if they don't pick Kalonzo, they'll fail. And even if they pick Kalonzo and they don't choose to back William Ruto or Raila Amolo Odinga, I don't see them having a future. But for a flag bearer, I'd advise them to settle on Kalonzo Musyoka.
According to recent opinion polls, Ruto's popularity has gone down compared to what they've previously given him. Now, what leads to this? What is the cause of this? Let's also find out.
Well, for these polls, I understand that these polls are financed by people to push a certain political agenda. I don't know and I don't understand how William Ruto's popularity is going low, because if we can look at the by-elections that we've had, I mean, William Ruto and UDA have been winning, whether it was in Kiambaa, whether it was in Juja, an affiliate party called Chama cha Kazi, whether it was in Msambweni, and a UDA affiliate by the name McDonald Mariga gained a lot of votes in Kibera, votes that we didn't get as Jubilee in 2017. So UDA has been adding on numbers. I don't understand where the popularity has been going down, or his popularity has been sinking. Because, I mean, is it because Raila came to Mount Kenya the other month? You know, we've been at the mountain for 4 years. Them, it's when they've realized that there's a mountain in 2021. We've been there. So every time you go to a market, you can find a person selling a monkey and a person selling a goat. People will come and view the monkey a lot, but at the end of the day, they'll buy the goat. So people came and viewed Raila and Mudavadi and what, but at the end of the day, they know who has been with them for the last 4 years.
I think DP, that's William Ruto, he started campaigning way back quite early. So when he was still alone, he was the candidate to beat. He was very popular. But after the coming of Baba into the game, now Baba is also trying to make inroads and campaigning a lot. That's what has eaten into his kind of maybe support. So we can see support really going down because Baba has also started campaigning. But he hasn't lost that ground a lot. Despite the opinion polls that are being produced, DP Ruto is still a force to reckon with. He's the guy to beat in this election. And we supporters of Baba, we are also aware of how strong this candidate is. And that's one thing we cannot really maybe wish away. He's got the support, he's got the ability, he's got the potential, and despite the opinion polls, he's still the person to beat in this election.
Okay, kwa sasa Kuna changamoto kadhaa katika uwanja wa UDA, na tutapata ya kwamba vile ambavyo ubabe ambao Ruto alikuwa nao, unajua for 4 years now Ruto amekuwa akienda kila mahali, so amekuwa he's the only guy in the field. So obvious kama angeretiwa ya kwamba yeye ako juu, lakini saa hizi already kuna watu wamejiintroduce. Raila ndio huyo anafanya kampeni na Azimio lake la Umoja, ndio huyo unapata Mudavadi anajaribu. So unapata ya kwamba percentage yao jamaa ina increase na ya Ruto sasa inabidi increase because we are working on 100%, it's not more than that. Yeah, so ninajua kwamba kwa sababu tu ya usiasa, lakini ninajua even if ata reduce, he stands a better chance of winning 2022 elections. Yeah.
Ruto umaarufu yake inaendelea kupanda. Yes. Haijashuka na inaendelea kupanda. Inaendelea kupanda sababu watu wameona ukweli saa hizi nini inaendelea, hii siasa ya inaendelea kwa upande ya rais na Raila, watu wameona kweli hapa hakuendi mzuri. So kwa vile kwa mtazamo wangu naona Ruto akigain popularity kila siku. Yes.
Ruto alikuwa amekimbia yeye peke yake, lakini vile ameona watu wengine wamekuja Mount Kenya, wameanza kukimbizana na yeye, yeye saa hii anaogopa sababu yeye alikimbia mbele yeye mwenyewe. Hakuna mtu alikuwa anashindana na yeye, tulikuwa tunamuona akienda yeye peke yake akisema anawania urais. Hakuna mtu mwingine alikuwa amesema anang'ang'ania upresident, ni yeye peke yake. Lakini vile ameona kina Musalia Mudavadi wameingia pale, kina Kalonzo Musyoka, Gideon Moi, Raila Amolo Odinga, ameanza kuogopa, na hiyo ndio inampeleka chini, sababu yeye alikimbia peke yake. Saa hii wanakimbia wakiwa wengi. Kwa hivyo aache kuogopa, atugoje 2022 tupigie Mudavadi kura.
Asante. Now that has been it from us here at the Public Opinion this week. Remember to like, share and subscribe. Thank you and God bless you.